Baada ya Maimartha kutoboa siri ya mshona suti anaenda kwa jina la Mr. Code kuwa na mahusiano na Cute Mena, mambo yamekuwa tofauti. Sasa hivi kila mtu anataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa inaonekana Maimartha hakuishia tu kumpigia simu Mr. Code, akaona ampigie simu mwanadada Cute Mena kujua ukweli halisi ambao unaendelea baina yao, ambapo inaelezwa kwamba hayo mambo sasa hivi ni hadharani. Maana yake inasemekana kwamba hata majirani ambao wanakaa katika nyumba ya MC Pilipili ambayo aliachiwa Cute Mena, ni kwamba inaelezwa kwamba hiyo nyumba sasa hivi huyu jamaa anajiachia, sio mchezo, yani anajiachia na wala haogopi, na majirani tu wamekuwa wakishuhudia kuhusiana na mambo yanayoendelea katika nyumba hiyo. Sasa inaelezwa kwamba Cute Mena alipigiwa simu kuhusiana na maendeleo ama kuhusiana na mahusiano yake pamoja na huyu jamaa anaenda kwa jina la Mr. Code. Majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo kwamba sehemu alipo hawezi kuzungumza chochote. Manake ni kwamba sehemu alipo kuna changamoto ya mtandao, manake kuna security. Kwa hiyo inabidi sasa atafute sehemu nyingine ama pengine amtumie voice note then atamfanyia kazi. Kwa inaonekana kwamba alimtumia voice note Maimartha, and then tunaona hiyo voice note inaonekana akasema kwamba ataifanyia kazi kuhusiana na ABC, kuhusiana na ukweli halisi ambao unaelezwa kwamba labda watakuwa wana au sio wanazungumza au sio. Sasa inaonekana kwenye swala zima la mahusiano ya Cute Mena pamoja na Mr. Code inaonekana imegubikwa na vitu vingi sana. Wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na mahusiano yao, lakini ni kwamba Cute Mena amegoma kutoa ushirikiano. Sasa maoni ya mashabiki mbalimbali wamekuja kuzungumzia kuhusiana na Cute Mena kujibu kuhusiana na sakata lake na Mr. Code. Mmoja kaandika kwamba Mai ndo nani, Cute Mena ndo nani? I just want to know mnaendeleaje. Manake anataka kujua tu kuhusiana na mahusiano yao yanaendeleaje. Mwingine akasema kwamba ila Mai unavyoongea, just want to know mnaendeleaje. Mwingine akasema Mai waache, wanajua umeshaijua, ndio maana akawa mkali. Manake amekuwa mkali Mr. Code kwa sababu ameona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini ndio hivyo. Mmoja anasema kwamba sema nini ujue mkaka ni handsome balaa, watapata watoto wazuri sana. Mwingine akasema kwamba hamfikii MC Cute Mena ndo nani? Mwingine akasema mwacheni huyu binti bado mdogo, mwachie afurahie maisha yake. Mwingine akasema kwamba mwingine akasema kwamba Mai mwache wifi yetu, kama mumeo alishatangulia tayari, kwa nini asiwe na mwenzie na bado ni kijana au sio? Kwa sababu bado ni kijana, kwa hiyo hawezi ama mtu anaweza akamzuia kuwa na mahusiano au sio? Kwa hiyo inaelezwa kwamba mahusiano ya Cute Mena na Mr. Code yameshafichuka. Kumekucha, Msukuma akakutana na Maimartha, ni mtangazaji. Mwingine akasema kwamba ila anaonyesha anawapenda wakina Emmanuel. Manake kitu kingine ambacho inaonekana Emmanuel ambaye kwa MC Pilipili, lakini pia Mr. Code pia naye anaitwa Emmanuel. Mwingine akasema kwamba hebu muache binti wa watu kuwa mtu wala sio tatizo, ni binti mdogo anahitaji faraja pia, muache kwanza, anajiheshimu mno. Anajiheshimu na angizi mwanaume nyumba aliyokuwa analala mmewe. Mwingine akasema kwamba ingekuwa mwanamke ndo kafa mwanamke asingeingia ndani, au sio? Yeah, mwingine akasema kazi ya Mai ngumu sana kuliko vita ya Iran, au sio? Sababu ni kazi ngumu. Mwingine akasema kwamba mchawi kakamatwa. Mwingine akasema kwamba sema tu kwa kuwa ni kazi ulizoea, mimi nimeona aibu. Mwingine akasema ila majina ya Emmanuel ni hatari. Yupo huru sasa nao hakuna kujibana tena kama zamani. Maana yake yuko huru kumposti mme wake ama mchumba wake kwenye mitandao ya kijamii na wala hamna shida yoyote. Mwingine akasema ila Mai yani anatuombea taratibu Nisema kaa ningepewa wa hivi huko zamani ningemkorogea uji wa pilipili akijua aishirie usingizini. Ningesema hakuna ubaya gani? Hebu tume video mambo kwa ushahidi, si anajifanya hakujui. Mwingine akasema mwe huyu Ima ni hatari, kuna ubaya gani? Utake mtoto wa watu achanganyikiwe kisa upwilu. Mwingine akasema ukaweka na kabiti ka huzuni ili kazi yako ikamilike vizuri. Mwingine akasema ila Mai unapitia wakati mgumu sana, ila Mai unapitia mengi sana, pole. Na muonaga TikTok wa dada wanavyojimaliza. Au sio? Usiniambie ndio, kama kweli ni mtu wake hapo wajipange kazi yanayo. Kwa sababu watu inasemekana kwamba huko TikTok huko ni hatari sana. Huyu jamaa watoto wanamshobokea balaa. Mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akasema kumbe Mai mchawi, hatimaye kitu kafika Insta. Mwingine akasema kwamba wanakuaga wakali alafu baadaye yanabumburuka, ila Mai utakuja kuwa watu kwa pressure. Manake inaonekana watu wana pressure sana na haya mambo yao hatakiwi kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja akasema kwamba nanunua, mwingine akasema kwamba kuna vitu ambavyo Maimartha unapenda kuvi-entertain ambavyo havina maana kabisa. Mahusiano ya mtu ni kitu personal, wao wenyewe hawajaweka public. Wao wanataka ukiweke public. Hivi ndio ukosefu wa habari au ni kutafuta trending kwenye mahusiano ya watu, kwenye mambo ya msingi ya kujenga nchi? Kuna age ikifika, kuna baadhi ya vitu lazima uviache. Manake anamaanisha kwamba privacy ya watu sio kitu kizuri kukiweka hadharani. Mwingine anasema umbia hii wa TikTok. Mwingine anasema kama uandishi ndio huu mwanangu, hii kozi iache. Mwingine anasema mbona mlio majonzi, aliweka ngoma ya nyimbo ya Kanumba. Mwingine anasema kwamba Cute Mena anawapenda kina Emmanuel, alafu huyo ndio wanapendezana sana kuliko marehemu. Mwingine akasema kwamba kwani ulisiku na mahusiano baada ya kifo cha mume wake ama mke, acha basi maisha ya watu. Mbona ulifiwa na kipenzi chako? Mwingine anasema mwambie na yeye yupo njiani ku Hatari sana, hatari sana. Mambo mengine haya yanaweza akaleta changamoto, lakini hamna shida yoyote. Ndio hivyo, Cute Mena ameweza kuzungumza ukweli kuhusiana na swala zima la kuwa na mahusiano na Mr. Code, na hajatoa ushirikiano wowote, lakini inaelezwa kwamba yupo na mahusiano na huyu jamaa ambaye ni mshona suti kwa jina la Mr. Code. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.